Mpango huu wa maendeleo ya sekta ya elimu uliandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka 21-22 ambao unakwenda mpaka 25-26. Kwa hiyo timu mbalimbali zimekaa, timu za kitaifa ambazo zinahusisha wataalamu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Mipango, lakini pia na NBS. Wamekaa kwa ajili ya kujaribu kupitia huu mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu ili kuona kwamba unaboreshwa uweze kuendana na mambo ambayo yanayojitokeza. Kwa mfano, sasa hivi kuna sera mpya ya elimu. Kama unavyojua sera mpya ile ya mwaka 2014 ambayo imepitiwa. Sasa hivi kuna sera ambayo tunayo toleo la mwaka 2023 ambayo ina mabadiliko makubwa. Kwa hiyo lakini pia wakati wanapitia huu mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu walitumia maoteo, lakini mwaka 2022 tumekuwa na sensa. Kwa sasa huwa ni utaratibu kwamba mnapokuwa mnaandaa mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu lazima mshirikishe wadau mbalimbali. Kwa hiyo timu zimeshakaa, zimeandaa, zimepitia, zimechambua na kuanza kuboresha ili mpango huu utakapotekelezwa uweze kuendana na malengo na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa basi ni elimu ambayo ni bora yenye kuweza kufikia malengo ya watu wanaotokana na mfumo huu wa elimu basi waweze kuwa na ujuzi na maarifa ya kuwasaidia kuweza kupambana na mazingira yao. Sasa hiki kikao cha leo ni kikao ambacho wanashirikisha wadau kama vile wadau ambao wameshiriki wako hapo watu wa UNICEF, lakini wameleta wanafunzi kutoka shule za msingi, tunao wanafunzi kutoka shule za sekondari, tunao maafisa elimu kuanzia ngazi za kata, wawakilishi wa maafisa elimu mikoa na wilaya, lakini tunao na wadau wengine wa maendeleo, lakini tuna asasi za kiraia kama wanapaswa kuwepo hapa Twaweza na kadhalika. Lengo ni kuangalia, je, malengo ya elimu yaliyowekwa kwenye huu mkakati, je, mikakati iliyowekwa imewekwa vizuri? Ni mikakati ambayo inaendana na hali halisi ya kiwango kinachotakiwa kwamba mtu anayepitia kwenye mfumo huu wa elimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya watu wazima na ngazi ya masuala ya elimu upande wa vyuo vya VETA, lakini pia elimu upande wa vyuo vikuu, kwamba mpango mzima huu uwe ni mpango ambao unakuwa na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba Watanzania wapate elimu ambayo ni bora. Ndio maana unaona imeangalia wanafunzi, inaangalia walimu wanaoandaliwa na inaangalia pia ufundi na mambo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo lengo kuu, hiki ni kikao muhimu ambapo tunaamini leo na kesho tutapata hayo maoni ambayo sasa yatatusaidia kuboresha mpango wetu huu wa maendeleo ya sekta ya elimu ambao tunakwenda sasa kuutumia katika kusimamia utekelezaji wa utoaji wa elimu. Mambo yatakayojadiliwa hapa nadhani mojawapo pia ni katika ukiangalia mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu kuna masuala ya sayansi, teknolojia na innovation, ambapo hayo mambo ndio yanayotakiwa kwamba nchi yoyote ambayo inakuwa na maendeleo makubwa katika sayansi, teknolojia na innovation ambayo inakuwa imeendelea katika utekelezaji wa hayo mambo inakuwa na mafanikio makubwa katika masuala ya maendeleo ya uchumi wa nchi pamoja na binadamu. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa basi iweze kuwapatia hao wanaopita kwenye mfumo wa elimu ujuzi, maarifa na sayansi na teknolojia ambayo itawasaidia waweze kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchangia katika kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unafanikiwa. Na nchi zilizoendelea sana sana zimewekeza sana kwenye masuala ya sayansi, teknolojia na innovation. Na ili tuweze kufanya hivyo basi inabidi katika huu mpango pia unaona kuna vyuo vya ualimu. Na vyuo vya ualimu ndio vinavyozalisha walimu. Kwa hiyo hapa ina maana itaangaliwa ule mpango, je, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ni elimu bora ambayo inakwenda kukidhi mahitaji ya sayansi, teknolojia na innovation, ambavyo hawa watakaoajiriwa wanaweza pia kusaidia kuleta mafanikio. Lakini umeona kuna vyuo binafsi hapa, wanapaswa kuwepo na watu wengine kutoka kwenye sekta nyingine za viwanda na kadhalika, ambapo sasa yote yatajadilika ili kuweza kuhakikisha kwamba mtu anayepitia kwenye mfumo huu wa elimu basi aweze kujiajiri, lakini pia akienda kuajiriwa huko kwenye viwanda awe na maarifa na ujuzi ambayo yanahitajika huko viwandani ili kusudi kuchangia katika pato la taifa.
Jina langu ni Mwalimu Susan Nusu Nyarubamba. Nipo kwenye mkutano huu kwa ajili ya kumwakilisha Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninatokea idara ya usimamizi wa elimu.
TAMISEMI kama inavyofahamika ni wizara ambayo jukumu lake kubwa ni kutekeleza sekta ya elimu nchini. Ni wizara inayofanya kazi katika mamlaka za serikali za mitaa na sekretarieti za mikoa. Na mpango huu wa maendeleo ya sekta ya elimu kama ambavyo unasomeka katika bango letu, unawalenga wadau ambao wanasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakiwemo wanafunzi wa shule ya awali, msingi na sekondari. Na kwa sababu wanafunzi hao ndio kiini cha sekta ya elimu nchini, hatuwezi kupata wanafunzi wa vyuo vikuu kama hawajaanzia shule za msingi na shule za sekondari. Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mamlaka zake za serikali za mikoa, za mitaa pamoja na sekretarieti za mikoa, tumejipanga vyema katika kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya usimamizi na ufuatiliaji sekta ya elimu inakuwa imara, kwa kuhakikisha kwamba viongozi wote waliopo katika sekretarieti za mikoa ambao ni makatibu tawala wasaidizi wa elimu pamoja na wale waliopo katika mamlaka za serikali za mitaa ambao ni maafisa elimu wa wilaya, msingi na sekondari na wasaidizi wao wengineo wakiwepo ngazi ya halmashauri, kata pamoja na shule, kuanzia mkuu wa shule na wale walimu wengine. Tumejiandaa ipasavyo kuhakikisha kwamba maelekezo yote yatakayotolewa na sekta ya elimu, wizara mama, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, yatafanyiwa utekelezaji pasi na shaka kwa kuhakikisha kwamba wadau wote wanaohusika na usimamizi wa elimu, hawa niliowataja kama viongozi, lakini pia tunao wadau washiriki ambao ni wazazi, walezi na wadau mbalimbali wa elimu, vikiwemo kamati za shule, bodi za shule, pamoja na ushirikiano wa wazazi na walimu tunaita PTA. Wote hao wako chini ya serikali za mitaa, na tumejiandaa ipasavyo kuhakikisha kwamba kila mmoja anashiriki ipasavyo kuhakikisha kwamba sera ya elimu inatekelezwa kama ilivyoandaliwa.
Naitwa Faith Shayo, nafanya kazi UNESCO, ni mkuu wa kitengo cha elimu, lakini pia ni mwenyekiti wa washirika wa maendeleo katika sekta ya elimu Tanzania bara na visiwani. Tumefurahi sana kushirikishwa katika mkutano huu wa muhimu leo ambapo Wizara ya Elimu imeita wadau mbalimbali katika sekta ya elimu kwa ajili ya kuweza kujadili mpango wa maendeleo katika sekta ya elimu kwa mwaka wa 2022 mpaka 2026. Mpango huu ni muhimu kwetu sote na nimefurahi sana kuona leo tuna mpaka wanafunzi, kuna walimu, kuna maafisa elimu mpaka maafisa elimu kata, lakini serikali pia ipo, Wizara ya Elimu, TAMISEMI na sisi kama wadau katika sekta ya elimu, wadau wa maendeleo, kama tunaitwa development partners kwa Kiingereza. Mpango huu wa miaka 5 unatuhusu sisi wote, na kwa sisi wadau wa elimu kama development partners unatupa dira katika maeneo na nyanja mbalimbali ambazo ni priorities za serikali ambazo tunaweza tukasupport na kushirikiana kuendelea kuboresha mashirikiano yetu pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa UNESCO tunafurahi zaidi kwa sababu tumepata nafasi ya kuleta institute ambayo inahusika na masuala ya educational planning duniani inaitwa IIP, na tuko pamoja hapa na wataalamu kutoka IIP ambao ndo wameweza kutoa technical support kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu kwa ajili ya kwenda kuboresha mpango huu wa maendeleo katika sekta ya elimu. Kwa kikao hiki ni muhimu sana kwa sababu inabidi wote tukae tuweze kuangalia maeneo mbalimbali katika mpango huu, kuyaelewa, kutoa maoni yetu ili mpango huu uweze kutuongoza kwa miaka 5 ijayo. Kwa tunashukuru sana, na sisi kama wadau wa maendeleo katika sekta ya elimu tunaendelea kuweka commitment yetu kuendelea kufanya kazi bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuleta maendeleo katika sekta ya elimu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.